Kukaribisha mwaka. Bwana apewe sifa. Na zaidi hivyo, wacha tuweze kumkaribisha ya kukaribisha mnenaji wa neno kwa jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Jamani, haitoshi, haitoshi. Inua mikono juu ya miguu kichwa chako. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani? Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Ila ni wewe. Nimwinue nani? Nimwinue nani mimi kama si wewe? Nimwinue nani mimi kama si wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe. Nimwabudu nani Baba? Nani mimi kama si wewe? Nimwabudu nani mimi? Kama si wewe, hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe, Jehova. Ila ni wewe. Mwambie kwa dakika moja, ambia Bwana ni wewe pekee ninakuabudu. Ambia tu Mungu ni wewe pekee ninakutukuza. Hakika Bwana anapenda kusikia sauti yako asubuhi ya leo. Anapendezwa na maneno yako yaliyojaa neema, anapendezwa na maneno yako yaliyojaa ukweli, anapendezwa na maneno yako yaliyojaa haki. Ambia Bwana ni wewe pekee ninakuishia, sina msaada mwingine, sina Mungu mwingine chini ya jua na hata mbinguni na kokote kule. Ni wewe pekee unastahili maabudu yetu, ni wewe pekee unastahili kupewa utukufu na heshima. Wewe ndio umetusaidia kutoka mbali Bwana, umetutoa katika vifungo vya maisha, umetutoa katika vifungo vya kijamii. Tumekuona ukiwa msaada wa karibu, tumekuona ukiwa Mungu mwenye uweza na nguvu na mamlaka. Tunakuabudu asubuhi ya leo katika ibada yetu kwa shukrani, Roho wa Mungu, ewe Bwana mwenye uwezo na nguvu na mamlaka, tawala anga mahali hapa, maana wewe ni Mwokozi na hakuna mwingine kama wewe. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, amen. Patia mwenzako high five na uketi katika uwepo wa Baba yetu aliye mbinguni.
The mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Namshukuru Bwana kwa kutupa nafasi ya kuwa katika ibada asubuhi ya leo. Nenda nami katika Isaya 66, tutasoma mstari wake ni wa pili. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Isaya 62 mstari wake ni wa pili, 66 mstari wa pili, samahani. Verses 2.
Isaya 66 kusoma 2.
Yes.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote,
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
hivi vyote vikapata kutokea. Ndio.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Lakini mtu huyu ndio nitakayemwangalia,
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Naomba ambia jirani, tetemekea neno la Mungu. Haleluya. Huyu ndio mtu Mungu anatafuta, atakaye tetemeka kwa sababu ya neno lake. Tunaweza fanya mambo mengi mazuri kupendeza Mungu. Unaweza fanya mambo ambayo yanafanya wanadamu wakusifu. Jambo moja Mungu anatafuta kwetu ni nani atatetemeka kwa neno lake. Wapendwa mnaisikiliza asubuhi ya leo, walio na watoto ambaye Mungu ametubariki, fikiria siku moja mtoto ambaye umemzaa akigeuka kuwa adui wako hatari, utafanya nini? Mungu akaumba vitu vyote kwa mikono yake, akaumba mpaka shetani akawa kazi ya mikono yake. Ikafika wakati mmoja hofu ya Mungu ikaondoka ndani ya shetani, akaanza kumpinga Mungu na akawa adui wa Mungu. Mpaka leo Mungu amekuwa adui wa Mungu tangia mwanzo, na ndiposa chochote ni kizuri cha Mungu anaipiga vita. Lakini nataka ujue shetani alikuwa ni mtu wa karibu na Mungu sana. Haleluya. Lakini hofu ya Mungu ilipoondoka akaanza kupiga Mungu vita. Ndiposa Biblia inasema na kukawa na vita kule juu mbinguni, na malaika Michael na malaika wengine wakapigana na ajenti wao wakawashinda. The fear of God. Where is the fear of God? Where is the fear of God? Nani atatetemeka mbele za Bwana? Ni nani atakuza moyo wa Mungu? The person that fears God will change many things. When you fear God, God will not allow you to perish. God is looking for someone to fear him. Jamani, shetani akamwacha. Mungu akasema wacha niumbe Adamu basi, labda shetani amenikataa. Akamuumba Adamu akaweka katika shamba la Edeni, akamweka vizuri. Ikafika mahali akampa maagizo, akamwambia Adamu, kula matunda yote, lakini mti wa katikati usiuguze. Oh, mwanadamu, hofu ya Mungu ikaondoka ndani ya Adamu. Akakula lile tunda, akamfuata Ibilisi. Where is the fear of God? Church of God, we need to go back to the fear of God. When the fear of God is in us, we shall do exploit. Mungu akaona Adamu amemwacha, akasema sasa tafanya nini? Akakuja akaunda, akauvuta hiyo uzao. Ikafika wakati akaambia Nuhu, hawa wanadamu nimewaumba wameniasi kuanzia mwanzo, nitawamaliza. Mungu akaachilia gharika ikabeba watu. Haleluya! Anatafuta mtu wa kumwogopa. Ni nani atamwogopa Mungu siku ya leo?
Mungu bado anatafuta. Mungu bado anatafuta mtu wa Mungu. The person that fears God. Where are you that fear God? Akainua Nebukadneza, akamwambia utamiliki watu wa ulimwengu huu. Ikafika mahali Nebukadneza akajiinua zaidi ya Mungu. Biblia inasema Mungu akampeleka akaishi na wanyama miaka 7 akikula nyasi, maana alimwasi Mungu. Where is the fear of God? Church of the living God. Anatafuta mtu atetemekae anaposikia neno lake. Uliza moyo wako, tunatetemeka tukisikia neno la Mungu ama tunaichukulia ni kawaida? Uliza moyo wako. How do I fear God? The person that fear God will do great exploits on the world. Fear of the living God. Enda nami katika Matendo ya Mitume 2:43. Fear of God. Acts of Apostles chapter number 2, verse number 43. Frank, do what you do best. Hallelujah. Matendo ya Mitume.
Mitume 2:43, neno lasema hivi: kila mtu akiingiwa na hofu,
Yes. 3. Neno lasema kila mtu akiingiwa na hofu,
ajabu nyingi na ishara zitafanywa na mitume.
ajabu nyingi na ishara zitafanywa na mitume. Hallelujah.
Amen.
Fear of God inafanya miracles za Mungu zitokee.
Amen.
The fear of God, when it is in you, miracles will happen in your life.
Amen.
Whom do you fear? Do you fear God the way you fear any? Fear God. Miracles, signs and wonders will happen in your destiny.
Amen.
Biblia inasema walipomwogopa Mungu, mitume wakafanya miujiza. Si ati Mungu ameshindwa kutenda miujiza kanisa la leo, lakini vile tunamwogopa Mungu lazima tujiulize maswali. How do I fear God? The fear of God makes signs and wonders to happen. I want to ask you today, do you want miracles and signs of God?
Yes.
Fear Him. Fear God with all your heart.
Amen.
Fear God with all your mind. Fear God, and you shall see miracles of God.
Amen.
Do you want God to bless you financially? Fear God. Fear Him. Fear God. And you shall see His hand moving in your life.
Amen.
No, the Bible saying that katika Isaiah 66, natafuta mtu atakaye tetemeka neno langu. Natafuta huyo. I'm looking for that person. Church, tumefika mahali watu wanafanya Mungu ni kama shosho. Naomba Mungu atusamehe. Tumefika mahali tumefanya Mungu kama ni ex, ni kama next thing. Mungu atusamehe. The fear of God. Hallelujah. Uliza mwenzako, do you fear God? Do you fear God? Praise the Lord. Number 2, enda nami katika Zaburi chapter number 25 verse 14. Psalms 25 verse 14. The first thing, the fear of God brings miracles, signs and wonders of God in our life. Number 2, Psalms 25 verse 14.
Zaburi 25 kusoma 14.
Yes.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao,
Siri ya Bwana iko kwao wamchao,
naye hatawajulisha agano lake.
naye atawajulisha agano lake. Fear God and you shall receive his secrets.
Amen.
Secret is what makes you great.
Kitakufanya uwe mtu mkubwa katika maisha ni kiwango gani Mungu amejifunua kwako. The more you fear God, the greater the secret of God. The greater the secret of God, the greater the power of God in your life. Nothing changes that. Fear God with all your heart. God will give you his secrets of life. This life, hii maisha unaishi inahitaji ujue njia ya kuishi. Hii maisha tunaishi hatuishi kawaida tu, lazima tuombe Mungu atupe siri za maisha. Once ukipata siri ya maisha, dada yangu, kuongezeka ni lazima. Once utapata siri ya Mungu, kupanuka ni lazima. Secrets. Hallelujah. Ndugu mmoja mwokovu sana, alikuwa ni watchman, anachunga katika kampuni moja. Na ile kampuni wakati moja mashine ya kutengeneza karatasi ikakwama. Na ilipokwama wakatafuta maengineers wakuje kutafuta shida, wakatafuta, wakatafuta mashine, wakatafuta mashine, wakanunua kutoka China, kutoka Japan, kutoka Germany, kutoka Amerika, wanatafuta shida, hawakupata. Ndugu aliyemwogopa Mungu akaenda akafunga siku 3 akiita uso wa Bwana. Siku ya tatu alipokuwa anamaliza maombi, Mungu akamuletea ndoto, akamwonyesha mahali anafaa kwenda kuguza tu. Haleluya. Kuna kanati kamoja pekee kalikuwa kametoka kwa nafasi. Mungu akamwambia enda guzanisha hizo nati. Ndugu akaenda kwenye kampuni akaambia, je, unaweza nipa nafasi nitengeneze hiki chombo? Wakamwambia, wewe unacheza, una kichaa wewe. Tumeleta mainjinia kutoka Japan, China, India, wameshindwa. Wewe watchman, tunakuonanga hapa, utaweza? Fear God, he will give you secrets. Akaambia, nipe tu one chance, sitaki mbili. Maana walikuwa wamefika mahali ya kukata tamaa, akasema okay, enda jaribu. Akaenda vile Mungu alimwonyesha kwa maono, akafuata, akafuata, akaifika mahali nut, akashikanisha, akakaza tu pole pole, akaambia wakubwa, sasa fungueni chombo. Walipofungua mashini kaanza kuguruma. Haleluya! Wakastuka, wakastaajabu, wakashangaa, ni aje imekuwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu akawa promoted from watchman to manager, kwa sababu alikuwa na wazo ambalo ni tofauti na mainjinia wa dunia hii. Alikuwa na Mungu ambaye hawakuwa naye. Alikuwa na Mungu mkubwa kuliko injinia kutoka India. Yaweza kuwa hauna chochote kwa maisha, but if you fear God, he will give you secrets. Wakati masomo inakwama, the secret of God will take over. Usione kama kumwabudu Mungu na kumwogopa ni kazi bure. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwa tundu la simba, kwa moto, walionekana kana kwamba wataisha, lakini kumbe Mungu, oh, kuna mtu wa nne ambaye Nebukadneza hakuwa anamjua. Alitokea katikati ya moto. Nebukadneza akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Sijui ni moto gani unapitia asubuhi ya leo, wacha mtu wa nne atokee katikati. Siri ya Bwana iko na wale wamwogopao. Whom do you fear? Fear God and he will give you secrets. Check our hearts. How do I fear God? Number 3, na katika kitabu cha Luka, the book of Luke, chapter number 12, verses 4 and 5.
Nawaambia rafiki zangu,
Nawaambia rafiki zangu,
msiwaogope hao wauao mwili,
msiogope hawa wauao mwili.
kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi.
Yes.
Lakini nitawaonya mtakaye mwogopa.
Lakini nitaonya mtakaye mwogopa.
Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe. When you fear God, you'll never fear Satan.
Oh yes.
When you fear God, you'll never fear witches.
Oh yes.
When you fear God, you'll never fear great men.
Oh yes.
When you really fear God, you'll never fear Goliath. Hautamwogopa Goliath. When the fear of God is truly in us, we shall hatutaogopa simba. Do you fear God? Hatuwezi ogopa Mungu na tuogope wachawi at the same time. Haiwezekani. Hatuwezi fear Mungu na unaogopa wachawi. Hapana. Hatuwezi kuwa tunaogopa Mungu na tuogope magonjwa at the same time. No. Lazima tutaogopa moja, tuache ingine. Tukimwogopa Mungu kwa ukweli, uoga wa magonjwa itaondoka. Nuru na giza zikai pamoja. Tukimwogopa Mungu kwa ukweli, hofu za wachawi zitatuondoka. Fear God. Fear God with all your heart. Tumwogope Mungu, dada yangu. Tumwogope Mungu. Tukimwogopa Mungu, hatutaogopa uchumi wa Kenya, maana hofu ya Mungu itamleta kwetu. Tukiogopa Mungu, tutakaa kama Abrahamu, hatutaogopa maadui wakuje jeshi 1,100, hatutaogopa. Hatuwezi sema unaogopa wachawi na useme unaogopa Mungu at the same time. No. Choose to fear God. Amwogopaye Mungu, hata shetani anamwogopa. Kwa sababu mtu aliyejaa hofu ya Mungu, atetemekaye asikiapo neno lake, huyo mtu is untouchable. In Jesus name. Ayubu akasema, namuogopa Mungu nisije nikamtenda dhambi. Licha shetani ameniondolea watoto, licha shetani ameniondolea mbuzi na ngamia, licha shetani amefanya mambo mengi, lakini jambo moja sitaki kupoteza, sitapoteza hofu yangu ya Mungu, nitailinda. Asubuhi ya leo nakusihi, linda hofu ya Mungu, kwa sababu hata mambo yote akipotea, Mungu atarejesha mara saba. Ayubu alifurahia juu ya maadui. Shetani akasema, sasa sina kazi na Ayubu tena. Ambia jirani yako, fear God. Fear him with all your heart. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ya ngapi hiyo? Ya nne, the fear of God. Enda nami katika Zaburi 119 verses 98. Psalms 119 verse 98. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Psalms 119 verses 98.
Maagizo yako unitia hekima
Maagizo yako Mungu nitia hekima kuliko adui zangu.
kuliko adui zangu.
Haleluya! Wakati hofu ya Mungu itakuwa katika moyo wako, kuna jambo Bwana atakupa, atakupa kitu itakufanya uwe juu ya maadui. Inaitwa hekima ya Mungu. The fear of God will make God to give you wisdom. Wakikuja maadui wa biashara, Mungu anakupa hekima juu yao.
Wakikuja maadui wa afya yako, Mungu anakupa hekima juu yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja akawa anahubiri kanisani. Akiwa anahubiri, watu wakakuja na bunduki. Wakakuja na bunduki. Wakasema, leo tumekuja kukumaliza. Akauliza mimi? Akasema wewe. Akamwambia basi ngojeni nimalize kuhubiri tukutane na nyinyi. Akasema, are you serious? Akasema niko serious. Akaenda akakaa. Jamaa akahubiri akamaliza. Akainuka akaambia watu, wako wapi hao watu wanataka kuniua wakuje? Haleluya. Kanisa inatetemeka hivi. Mtumishi wa Mungu akasimama akasema, kama vile Yesu aishivyo ndani yangu, hizo bunduki zenu na zianze kuyeyuka saa hii. Bunduki ya kwanza ikayeyuka. Wale wengine wakainua mikono wakasema, ah, haleluya. Hii ni maajabu, hata sisi tumetumwa tu, hata sisi tumetumwa, tunataka kuokoka. When you fear God, you will be always above your enemy. Na kuambia dada yangu, ndugu yangu, when the fear of God is active in us, we shall never fear the enemy. Watakupangia asubuhi, Mungu anakuondolea. Wanakupangia vile atakuzika, Mungu anafanya promotion. Wanakupangia vile biashara itasoroteka, Mungu analeta mfanyabiashara mkubwa katika mji. Yaani Mungu, wakati hofu ya Mungu iko ndani yetu, atatufanya tuwe juu ya maadui. The fear of God. Magonjwa itakuwa chini yetu kila wakati. Kila kisirani na mambo yote yatakuwa chini na tutakuwa juu. The fear of Almighty God brings the power of God in our life. Hallelujah. Ndugu mmoja akawa anataka kutoka kwa nyumba, akitaka kupanda Mercedes Benz yake, Mungu akamwambia, leo usitumie gari yako. Enda chukua public means taxi. Akauliza Roho wa Mungu, sasa mimi niko na Mercedes Benz, nitaendaje kwa taxi? Mungu hakuongea. Ikabidi akasema, okay, wacha nichukue nini? Taxi. Akatoka akaingia akachukua taxi akaanza kwenda. Alipokaribia mahali pengine pa mahali ambapo pana daraja, Roho akamwambia, shuka uangalie. Akashuka akaangalia, akaambia, unaona hao watu tano wako pale, walikuwa wametumwa na wamepewa milioni wa kumalize leo. Walikuwa wanaongoja tu Mercedes Benz yako ikionekana waimwagie risasi pasipo kuhesabu. Haleluya. Akapiga magoti akaambia Bwana asante. Kumbe kuingia kwa taksi ilikuwa iniokoe. Bwana atakuweka juu ya maadui. Bwana akuweke juu ya maadui. Bwana akuweke juu ya maadui. Hautaogopa maadui tena. Fear God with all your heart. Watajaribu, watakuja njia moja, lakini watasambaratika njia saba. Haleluya. Ya mwisho, enda nami katika Isaya 11 mstari wa pili. Whom do you fear? Share.
Isaya 11 mstari wa pili.
Ya mwisho andika hii. When you fear God, you will access spiritual blessings.
Amen.
Ukimwogopa Mungu utafikia baraka za kiroho. Ya kwanza, Kwanza mchungaji,
Na roho ya Bwana atakaa juu yako,
Roho wa Bwana atakaa juu yako. Ya pili,
roho ya hekima na ufahamu,
sema roho ya hekima itakaa juu yangu.
roho ya hekima itakaa juu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watamwogopa Mungu, Mungu atawapea roho ya hekima. Je, unajua katika maisha tunahitaji hekima kufanikiwa? Unaweza pata mlango imefunguka, lakini hekima ndiyo itaiweka wazi. Unaweza pata promotion katika kazi mahali, lakini hekima ya Mungu ndiyo itaifanya iwe wazi. Unaweza barikiwa na jambo mzuri katika maisha, utahitaji hekima kuitunza. Naomba pokea hekima katika jina la Yesu.
Amen.
The wisdom of God be upon you. Ya tatu,
Ya tatu, roho ya ushauri na uwezo.
roho ya ushauri.
Na uwezo.
Haleluya. Aha, roho ya ushauri na uweza. Ehe.
Roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Roho ya maarifa na kumcha Bwana. Umesikia hapo mwisho kumfanya nini? Kumcha Bwana. Roho ya maarifa na kumcha Bwana, to fear God. Ukiona imekuja ya mwisho, inamaanisha hiyo ndio inabeba hizi zingine zote. Kumcha Bwana imewekwa pale kimakusudi ya kwamba ukitaka roho ya hekima lazima umuogope Mungu. Ukitaka hekima ya uweza lazima umuogope Mungu. Ukitaka hekima ya nguvu na mamlaka lazima tumuogope Bwana. The fear of God will bring the spiritual blessing. Yesu akasema siwezi fanya jambo lolote ila lile Mungu amenipatia nifanye.
Amen.
Siwezi fanya lolote isipokuwa ile tu Mungu ameniambia.
Amen.
Yesu aliogopa Mungu akiwa duniani. Je, sisi tunaogopa Mungu? How do I fear God? Maisha yetu mara mingi, acha niseme ukweli, imeenda vile imeenda, maana hofu ya Mungu iko na maswali ndani yetu. Lakini tukirudi kwa hofu ya Mungu kwa kumaanisha na kwa bidii, tutakuwa watu wa kushangaza ulimwengu. The fear of God. Na the fear of God inatestiwa kwa mambo matatu. Fear of God inatestiwa mambo matatu. Ya kwanza, when you are under pressure. Wakati uko katika mambo yanakusukuma pasipo kukupa nafasi, hapo ndio hofu ya Mungu inajaribiwa kwetu. Wakati ambapo hauna school fees ya watoto na unajaribu mbinu zote umeshindwa, ile option unachukua itatuambia kama unaogopa Mungu ama hatuogopi. Wakati mambo yamekukalia na tension iko na raha kumaliza, how do you react? It shows how we fear God. Shadrach akaambia Danieli akasema, wameniambia ninyamaze, lakini sitanyamaza, nitaendelea kumwabudu Mungu. Akasema hata iwe mbaya, nitapiga magoti mara tatu nimwabudu Mungu. Hata pressure ikuwe ni mbaya, hata kama ni kupoteza title, heri nipoteze, lakini nisipoteze Mungu. When you are under pressure is when you know if you fear God. Pressure. Wakati mambo yamekusukuma kiwango kikubwa, je, ukipewa shauri ya kwenda kwa wachawi utaanza kuifikiria ama utaikataa? Wakati mambo yamekusukuma uambiwe kuna mtu hapa atakufanyia mambo mbili tatu na mambo yako sasa, utaanza kuifikiria ama utaikataa? Hofu ya Mungu. Namba 2, ya kwanza ni wakati uko under pressure. Ya pili ni wakati you are in pleasure. Mungu ametubariki na mambo yote. Haleluya. Je, utamwogopa Mungu? Dada zangu, ndugu zangu, the more Mungu atakubariki, usifikirie majaribu itapungua. Wakati Mungu amekupa pesa za kutosha, na wacha niruhusu niseme hii kwa hofu ya Mungu. Wengine wetu kuna dhambi hatujaifanya ni kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kuzifanya. Pesa. Haleluya. Kweli uongo?
Kuna dhambi hatujaifanya kwa maisha, ni kwa sababu kuna kiwango ya pesa hatukufikia, lakini tungefikia, huenda ikawa. Haleluya, huenda ikawa. Je, Mungu akikubariki na mabilioni na mamilioni, utamtumikia vizuri? Hiyo ni swali niuliza moyo wangu na uliza moyo wako. When God blesses you beyond measure, will you fear God? Biblia inaniambia Solomoni akalilia Mungu akasema, nipe hekima nitakutumikia. Alipopewa hekima, oh, akaenda kuoa wanawake 700 na maconcubines wa 300, watu 1000 anawapeleka wapi? Jamani, tulizane ukweli. One man, 1000 women, unawapeleka wapi? Biblia inasema wakamfunza kuabudu miungu na hofu ya Mungu ikamwondoka. Wakati Mungu amekuinua kimapato, utafanya nini? Some of us, God is waiting tujiulize maswali ndani ya moyo ndiye atubariki. When God has given you enough money, what will you do? We must fear God. Sema mimi na pesa zangu tutamwogopa Mungu. Oh, Judas akawa karibu na Yesu mpaka Mungu akamwambia Juda, utakuwa treasurer wa kuniwekea pesa. Juda alikuwa baadaye, Judas alikuwa ni cousin wa Yesu. Hallelujah. Read the first, si second, ni first cousin wa Yesu. Yaani ni mtu wa ndani, si wa nje. Yaani Juda alipoona vile Yesu anapokea sadaka, anajisaidia yeye mwenyewe. Ikafika mahali akaona, si nikimuuza Yesu nitatajirika zaidi. Kumbe anauza urithi wake. Hofu ya Mungu ikaondoka Juda, akamsaliti Yesu. Je, utakapoinuliwa na utajiri utasaliti wokovu ama utaishikilia? Je, wakati Mungu atakupa ndege, gari na kila kitu, je, utabaki kwa hofu yake ama utamwacha? Hiyo ujiulize na ujiulize. Ukipata jibu ya hiyo, Mungu atakubariki. The fear of God is so strong in us. Sitaki nimfanye Mungu dhambi. Haleluya. Ya kwanza tumesema ni pressure, ya pili ni pressure, ya tatu inaitwa privacy, mahali pasiri. Do you fear God in the secret? Do you fear God where nobody is watching? Mahali mtu hakuoni, mahali mtu hakuoni. Kuna wakati mmoja kanisa moja, sitaki kulitaja kule Western, mshirika akawa amepewa ushauri wa kwenda kwa mchawi, kwa mganga asaidiwe shida maisha yake. Alipofika pale, akikaa kwa line, mwenye anatoka kwa nyumba ya mganga ni mzee wa kanisa. Ah, ala, kumbe leo huko huko, hata mimi niko huko. Haleluya. We hata mzee wa kanisa ambaye sana anaambia watu Yesu anawe. Oh, kwa mfano saizi wewe ndio nikute wewe unaenda alafu kute Pastor Mark. Hala, hata Pastor Mark uko huko. Sema ishinde kwa jina la Yesu. Wakati uko kwa siri, ni nini unaweza amua kufanya? Fear God. Wakati hakuna